Kampuni yetu ya Ufugaji Bora inajihusisha na masuala ya utengenezaji wa mabanda ya kisasa, utengenezaji wa rock cage, na pia tunaweza kukushauri na kusimamia miradi katika ishu nzima ya ufugaji. Sasa mimi leo nimekuja na jambo moja ambalo nimekuja kuwasisitiza au kuwaelekeza wafugaji wenzangu katika sekta ya ufugaji. Tunaposema ufugaji tunamaanisha huu ni uwekezaji wa fedha kwa njia ya mifugo. Sasa tunapozungumzia ishu ya mifugo, kuna jambo au kuna mambo ambayo tunapaswa tuyagusie ili kuyaweka wazi, ili wale wafugaji wenzetu ambao wanavuviwa au wanahitaji kuingia katika ishu nzima ya ufugaji wawe wanayajua moja kwa moja. Tunapozungumzia ufugaji, kwamba tusiishie tu kwamba tunahitaji kununua vifaranga, tukaishia kwamba tunahitaji tujenge banda, tukaishia kununua chakula. Hapana, vipo vitu ambavyo tunahitaji kuvisummarize ili kujua kwamba hivi tuviweke vizuri, ili tutakapoingia kwenye ufugaji moja kwa moja tusiweze kupata changamoto zitakazotusababishia sisi aidha kutokuendelea au kutokupata matokeo chanya kama tulivyokuwa tumekusudia. Sasa leo mimi kuna mambo nitakuelekeza. Kama unaingia katika ishu nzima ya ufugaji halafu ukawa hujajipanga vizuri katika eneo la miundombinu, unaweza ukapata hasara na unaweza ukakata tamaa ukapoteza hata kile kiasi ulichokuwa umekiwekeza.